Kama Wakristo tuna vipindi viwili vya tafakari yenye matumaini kila mwaka, navyo ni vipindi vya utulivu mkubwa kwa dunia yote, yaani ni vipindi vya tafakari ya ujio wa furaha. Kuna ujio wa furaha ya kuzaliwa kwa mfalme na pia kuna ujio wa furaha ya kufufuka kwa mfalme. Haya ni matendo mawili ambayo yote yana tafakari na subira ndani yake. Hapa leo nitajikita katika kipindi cha ujio wa pili wa Yesu Kristo, yaani kipindi ya Kwaresma, ambapo kuna tafakari ya kina kuelekea mateso na kisha ufufuko wa mkombozi wa ulimwengu. Hii ni baada ya mfalme huyu kuishi duniani kwa muda mrefu akitusii kuwa wema kwa Mungu, akifanya mifano na miujiza mingi mbele ya wanadamu ili tumjue, tumpende na kisha tupate kufika kwake juu mbinguni. Majilio haya ni sehemu ya imani kuwa Yesu atateswa nasi wanadamu tumepoteza matumaini kwa dhambi zetu.
I believe, Lord.
Na ndiyo maana katika majilio haya ya toba ambayo Yesu alifunga siku 40 akiwa jangwani bila kula, kunywa wala kuonja chochote, huku akijaribiwa na shetani mwovu, alimshinda shetani waziwazi. Lakini kumbuka, pamoja na yote, Yesu ni mtu kweli na Mungu kweli, lakini alipandishwa ghorofani bila kupenda na alionyeshwa mali nyingi na kuahidiwa kupewa vyote alivyoviona akiwa Mungu kweli na mtu kweli. Sasa je, wewe ambaye ni mtu tu utafanyaje kuvishinda vikwazo hivyo? Pengine wewe fulani ungepewa hivyo vyote kama alivyoonyeshwa Yesu, ingekuwaje? Na ndio maana tunasema kama wanadamu inatupasa kuiga mifano ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye katika safari hii ya mfungo wa Kwaresma tunaambatana naye kwa kusema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu. Maneno haya ni maneno yenye tafakari kwa wanadamu kumrudia Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kipindi hiki kinaanza na siku ya Jumatano ya Majivu, ambayo kimsingi tunaalikwa katika fumbo hilo kuu la Kwaresma kupakwa majivu, ikiwa ni ishara ya toba, na tendo hilo linaambatana na kufunga na kuomba msamaha kwa Mungu wetu ili atusamehe makosa yetu. Mungu humsamehe kila mmoja anayekiri na kutubu makosa yake kama alivyowasamehe Waisraeli baada ya kumwacha Mungu wao na kutenda dhambi. Lakini tunapaswa kujua chagizo la Mungu kuwasamehe Waisraeli halikufanywa hivi hivi tu, bali Mungu kabla ya msamaha wao na kuwapokea tena alidai watu wale wafanye malipizi kwa ajili ya makosa yao na waonyeshe kwa dhati nia yao ya kurudi kwake. Walipoonyesha kuomba kwa imani, kisha Mungu akawasamehe. Ndugu zangu wa Kristo, na ndio maana kuna usemi wa Kiswahili usemao, aombaye upewa. Hapa unamwomba Mungu na sio mwanadamu. Ndio maana pia tunasema ukiomba kwa imani unapata kwa imani. Ukiomba usichoke, ukitenda kitu kwa wengine usichoke, maana Yesu katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 6 aya 38 anatuambia kipimo utakachopima ndicho utakachopimiwa. Kwa maana nyingine ni kwamba upendacho ndicho utakachovuna katika kipindi hiki cha Kwaresma. Ndugu zangu katika Kristo, kama ulikuwa na tabia ya kutoa kwa wengine na Mungu amekupa kufanya hivyo, basi badilika na utoe ili upate zaidi. Kama tabia yako ilikuwa ni kero kwa wengine, basi futilia mbali hiyo kero kwa damu ya Yesu kupitia toba ya mwaka huu. Ulikuwa unakuja kanisani kwa mazoea, basi fanya kwa nia ya dhati na umwasi huyo shetani ambaye kwa lengo la kuwa huru mbele ya Mungu. Ndugu zangu wa Kristo, wakati wa toba ndio sasa na ndio wakati sahihi kuacha mambo hovyo kuanzia leo hata milele. Zaburi ya 95 mstari wa 8 inatuelekeza wale tunaokuwa na tabia ya kurundika tabia, ikisema kuwa msifanye migumu mioyo yenu, msikie sauti ya Bwana. Tukumbuke kuwa Waisraeli na watakatifu unaowajua wewe, wote hao walisikia sauti ya Bwana na yeye akawasamehe. Watu hao nao waliishi hapa duniani Na pengine walikuwa wagumu mwanzoni, lakini wakasikia sauti na leo wana furaha ya huruma ya Mungu. Wewe ni nani hata uende kinyume na maagizo ya Mungu ambayo yupo tayari kukusamehe kwa kufunga, kwa kufanya toba? Ndugu zangu, tusifanye mambo ya hovyo katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tusipuuze kipindi hiki kwa kutofunga na kuomba, kwani kupata laana ya Mungu kutokana na wingi wa dhambi zetu ni sawa na ukichaa wa kujitakia. Kimsingi ni kukiri makosa yako na kuacha kuwatendea wengine yale yote tunayoona ni sawa tu na kwamba yanawastahili. Tubadili mienendo yetu kwa majivu na gunia, tufunge na kulia mbele za Bwana, kwa maana Mungu wetu ni mwingi wa rehema, naye hutusamehe dhambi zetu kwa makosa tuliyokosa kwa ujinga wetu. Hivyo mwenye kutafakari sheria ya Bwana mchana na usiku atazaa matunda yake kwa majira yake. Na watakieni mfungo mwema wa toba ya Kwaresma na utulivu katika kipindi hiki cha Majilio na toba ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo.